Ni sehemu ya faida zinazotokana na miti. Hutumika kutunza kumbukumbu na kuwapa maarifa watoto. Wasemaji walisema, mali bila daftari hupotea bila ya habari. Hii ni Karatasi.
Mwalimu, inapotokea mwanafunzi amefanya utovu wa nidhamu shuleni, utamfanya nini?
Naam. Ndio tumeanza interview.
Ndio.
Mungu wangu. Bismillah. Unajua mwalimu, watoto hawa wanakuwa na nature ya makuzi tofauti. Wengine wamezaliwa kwenye malezi mabovu, wengine malezi mazuri. Kwa hiyo kwanza akifanya kosa nitamwangalia na kumpeleleza kwamba je, kwa nini amefanyia? Juzi na jana alifanya kosa kama hilo? Kama hakufanya, watoto wana mihemko, nitakuwa mzuri kwenye kumfuatilia. Kwanza ni kumsihi na kumuonya aina ya kosa alilofanya na aina ya adhabu nitakayokuja kumpa akirudia. Mtoto nitamrekebisha kwa minajili hiyo mwalimu.
Kwa upande wa pili, mwalimu wetu, vipi wewe, kijana amefanya makosa shuleni, utamfanya nini mwalimu?
Yaani mwalimu huyu katoa maelezo mengi sana. Kama hapo wakati naingia, kuna mtoto mmoja kwenye maji anacheza chezea, wengine anacheza chezea bendera. Eh bwana, kama ningekuwa nimeshaajiriwa sasa hivi yule mtoto anaoga. Ningemtia mikwaju yule, ningemsuluba, yani ningefuruta. Unajua kuna kupiga na kugonga eh? Hawezi kufanya mambo ya kipuuzi kama hayo. Mimi napiga. Kuna shule ya mwisho nilimpigisha magoti. Vipindi vitatu vya mpira, nilikuwa kuna mechi nikanajua Simba na Yanga, nilikuwa na hasira zangu, amepiga magoti. Simba shakula goli 5.
Asante mwalimu, inaonyesha katika CV yako, tumeipitia CV yako, umebobea katika kufundisha masomo mengi.
Now, now
Vipi, ni masomo yapi hasa ambayo unaweza kufundisha na kuwasaidia watoto wetu wakafaulu?
to be specific, kwa sababu mimi ndio maana wakaniita mwalimu mchanganyiko.
Mjomba, nyosha maelezo, somo gani, hisabati, English, science? Mbona unapenda kujitafunia minyama?
Lakini kwanza si mtu tumekuja mbona unakuja?
Zungumza simple. Unamchelewesha, kuna watu wengi.
Si kila mtu anaingia.
Ndio maana tunaingia wawili wawili mzee, mbona huna nidhamu? Unajua mimi mwalimu kama kanapata nafasi nakata vibao mimi.
Nafundisha masomo yote niko vizuri, lakini perpendicular mimi nafundisha mathematics, hisabati. Kwenye hisabati sina mchezo na ndio nyumbani kwangu kabisa kabisa.
Mwalimu, vipi kwa upande wako wewe, ni masomo yapi ambayo unaweza kuwasaidia watoto?
Mimi bwana sikufichi. Mimi nipo kwenye swala la nidhamu.
Ndio somo lako?
Mimi nidhamu, mimi bwana ukinipa nidhamu na pikipiki yangu. Na kama utanipa interview ndani ya mwezi mmoja, wakisikia pikipiki inalia huko, huu mji wote ushakuwa mweupe. Viatu vyangu vikigonga hata kwenye mchanga ni walimu wanajua mwalimu Chuma ameingia, kila mtu atafyata mkia. Ndio sifa ya mwalimu. Mwalimu kama askari. Mwalimu mdozi na kenua kiuno na cheka cheka amekuja kuonyesha show hapa.
Asante mwalimu kwa interview tuliyofanya. Sisi tunapendelea zaidi kwenda na mwalimu mchanganyiko kwa sababu vigezo vyako wewe havitutoshelezi sisi kama taasisi, kama shule ya sekondari ya Al-Hikma Boys.
Alhamdulillah.
Yaani subhana, yaani unaona toka nyumbani kwa unasoma Yasini kavu na mimi niache kazi uonekane wewe, si ndio?
Kwani kaka tumekuja wote?
Tumekuja wote vipi? Umekuja wote vipi? Wewe unaleta mambo ajabu ajabu, nafikiri vitu
Mwalimu.
Mwalimu,
Twende.
mimi wewe, mimi nataka tumalizane. Wewe uchawi mtoto mdogo unakuwaje mchawi? Hapa tunamalizana.
Jamani si mwalimu.
Hakuna cha jamaa hapa, sisi tunamalizana. Wewe bwana, hapa sisi tunamalizana.
Mwalimu, mimi
pole pole pole.
Wewe haiwezekani.
nahusika na nini? Mimi nahusika na nini?
Wewe unanifuatilia.
Mimi nahusika na nini? Nahusika na kitu gani?
Unawezekana vipi? Mwalimu unanichagua unichagui?
Nahusika na kitu gani?
Al-Hikma Boys Secondary School ni shule ya bweni na ni ya wavulana pekee. Inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo kwa muhula wa mwaka 2026. Shule inafundisha masomo yote ikiwemo elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na kuhifadhisha Quran tukufu. Shule ipo Kigamboni Mikwambe. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu tatu. Mlete mwanao sasa apate elimu na malezi bora ya kiroho. Al-Hikma Schools, never lose hope.